Mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15, namba ya bahati, sisi tunasema hivyo. Yako mengi ambayo yamejiri katika ulimwengu wa michezo, na hapa tuko na chuma cha Mjerumani kwa ajili ya kudadavua na kuchambua yale ambayo yamejiri kwenye ulimwengu wa michezo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea ndani ya vilabu kongwe hapa Tanzania. Simba nao pia Young Africans, ikiwa Young Africans jana wametambulisha mchezaji jingine shambuliaji ambao hatari yake inasemekana ni ya balaa sana, jezi namba 8, Alassane Kouma. Chuma cha Mjerumani, kwanza heshima yako.
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko poa na sijui kwako M15. Basi hakuna shida, wewe lete mambo.
Bwana, chuma cha Mjerumani, yako mengi sana ambayo yamejiri, lakini kubwa zaidi tuanze na kile ambacho kimejiri majira ya saa 4 usiku, Young Africans wakimtambulisha mshambuliaji mwingine tena kutokea Mali, Alassane Kouma ambaye wanasemekana alikuwa anahitajika huko, na kwenye peji ya Young Africans waliandika mliyemtaka nyinyi sisi tumemchukua.
Kimsingi ukweli usiopingika ni kwamba Simba kwa hivi sasa haina muscles ya kuweza kushindana na Young Africans sokoni. Haina muscles ya kuweza kushindana na Young Africans sokoni. Huo ndio ukweli, msuli huo ni mdogo sana. Na ndio maana utaona imekuja slogan ya kufanya usajili wa kimya kimya. Lakini tazama wale wote ambao wanahusika na Simba kwa asilimia kubwa, wengi wao wapo kwenye vilabu ambavyo viliwatoa kwa mkopo. Sasa mikopo imekwisha malizika, hakuna ambacho wamezalisha, wanarudi tena kwenye hizo klabu, na pale kwenye klabu hawana nafasi. Kwa hiyo Simba anakwenda kuwachukua. Ndio hayo beki wanatoka Afrika Kusini. Kwa maana yake nini? Simba wasipoangalia wanaweza wakaacha wachezaji ambao pengine walihitaji muda zaidi wa kuzoeana ndani ya klabu ili msimu huu wawe bora zaidi, wao wamewaacha. Maana yake hapa Simba inaendelea kujikaanga yenyewe. Mido Kouma ni moja kati ya washambuliaji ambao, viungo washambuliaji ambao wenye ubora wa hali ya juu, na ndiye MVP wa ligi ya Mali, lakini pia amefunga goli zake 7 na assist 6. Kwa utakuja kuona ni jinsi gani ambavyo Young Africans wamekwenda kufanya usajili wa mchezaji ambaye halikuwa anzi bench shadow player. Yani ni uhakika wa kucheza. Ni ngumu kupata MVP ambaye anakaa mbao ndefu, huo ni uongo. Lakini huyu amekwenda kumchukua ni mchezaji ambaye ni active player. Maana yake wanaamini kabisa kwamba anakwenda kuongeza kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Na mtazame mtu kama Bala Conte. Bala Conte naye ukimuona ni moja kati ya viungo ambao Young Africans wameendelea kuimarisha pingili ya mgongo ikae vizuri zaidi, haikusagika, ila endelea kuimarisha zaidi. Niseme tu wazi kwamba mahali ambapo Young Africans imeizidi Simba ni kwenye uimarishaji wa kikosi. Simba wao ni sawa na wajenzi ambao nyumba iishi wanaiba simenti kila siku. Yaani nyumba iishi, simenti zinapotea, nondo zinapotea kila siku. Baada ya kuona sasa washafumaniwa kwamba issue ya kujenga timu sasa hivi imekuja kwamba wanafanya usajili kinyele kinyele. Unaelewa vizuri? Sasa huu usajili wa kinyele kinyele huu ninauona kabisa kina Babakari Sara anakuja tena. Ismail Sawadogo anakuja tena. Mimi ninachokwambia, huu usajili huu unaouona, huu usajili kinachowaangamiza Simba ni urasimu mwingi sana, mazungumzo ni mengi sana kuliko utendaji wa kazi. Alafu kibaya zaidi, viongozi wa Simba wamewaingiza wanachama wao katika mvurugano wa kuzalisha makundi mawili. Huwezi kuchukua ubingwa, lazima Young Africans iwe bingwa. Tazama leo Young Africans kikosi chao wameacha baadhi ya wachezaji, lakini bado wanakifanyia harmonization. Maana yake ni wanakiboresha tu pale pale. Dube yupo ana goli zake za kutosha, lakini anamuongezea mtu mwingine. Maana yake nini? Dube asilemae, ajue kazini kwake kuna kazi. Hata kama ni mtoto wa mfalme, ajue kazini kwake kuna kazi. Nini maana yake? Ni sehemu ambayo Young Africans wameizidi gepu kubwa sana Young Africans. Huyu Kouma huyu, huyu Kouma huyu, kwa namna ambavyo nilivyomtazama Kouma, the way anavyocheza, uwajibikaji wake kiwanjani, hii ni mido ya kisasa. Huyu ndio role model wa Yusuf Kagoma. Huyu ndio role model wa Yusuf Kagoma. Au sunabisha? Subiri ngao ya jamii. Kouma ndio role model wa Yusuf Kagoma. Kagoma ana goli ngapi kwenye ligi yetu?
Ana assist ngapi? Amekuja MVP na goli zake za kutosha. Wewe sema ligi ya Mali mbovu. Djigui Diarra huyu hapa. Alicheza chani na ligi yao ya Mali nyanda la taifa. Linasumbua mpaka dakika hii. Wewe kuna kipa wote anamfikia Djigui Diarra nchi. Makipa wote hawa mapambano ya utangulizi. Lakini dereva hao ni Djigui Diarra. Unaelewa vizuri? Na Djigui Diarra ndo ameonekana kuwa ndo mshawishi wa Kouma, bwana, twende pale. Bonus uhakika, mishahara inatoka on time. Hakuna malimbikizo. Kouma akasema hakuna shida, acha nikatoe burudani. Na mimi ninawapongeza Young Africans kuweza kufanya usajili huu. Kouma mmoja, Yusuf Kagoma 7. Huu ndio role model wa Yusuf Kagoma. Haimaanishi Kagoma ni mchezaji wa kawaida, lakini amezidiwa ubora na Kouma. Nimemuona wapi? Nimefuatilia ligi ya Mali. Kama hujafuatilia ni wewe kimpango wako.
Watu wanasema eti wachambuzi hamfuatilii.
Ndio yale yale.
Chuma cha Mjerumani.
Oh, Mayele alikuwa anamjua nani? Mayele katambulishwa na Yanga. Sikilizeni. Huyu Mayele kaja katupasua sisi hapa, timu ya taifa.
Taifa.
Kwa hiyo kama hujamuona ni wewe ulikuwa kwenye marejesho, wenzako tulikuwa tunafuatilia mechi.
Kweli sahihi.
Yaani una marejesho uko busy huko. Kwa hiyo tumetofautiana. Tumetofautiana. Ewa. Kwa hiyo mimi kama balozi wa Village California ninamkaribisha rasmi Kouma, ile mido ya Young Africans. Hapa atakuja kulala siku 2 na kupata accommodation zote kwenye apartment zetu hizi za Village California. Mimi si ndo balozi, ndo nimeshasema hilo tamko zito sana.
Ni balozi kwa umma
Kouma atakuja kulala hapa siku 2 na kupata accommodation zote.
wote
Mimi kama balozi wa Village California.
unampa nafasi.
Hili ni tangazo la taifa. Ni tangazo la taifa. Na uzuri nishafanya mchakato. Kwa hiyo uzuri kule hakuna kipingamizi. Ujue Yanga ukipeleka hoja yako hakuna vikao. Hakuna urasimu Young Africans. Viongozi ni waadilifu. Unajua ukikosa uadilifu ndio vikao vinakuwa vingi. Lakini wale kwa Kouma yule ile mido ya kisasa MVP la Mali linakuja kupumzika hapa siku 2 Village California. Ewa.
Linakuja kuenjoy.
Anakuja kupumzika hapa she. Sehemu ambayo anapumzika chuma cha Mjerumani, why asije Kouma?
Tayari
Na Bale Conte atakuja. Bale Conte atakuja.
hapa
Bale Boyeli wote wale. Wale kina Ekue, kuna mashine Ekue hiyo. Huyo Ekue anatibu jino bila kungoa. Ekue mali. Hakuna kipindi ambacho hata Mohamed Hussein ataenjoy kucheza na wachezaji wakubwa wenzake.
Mohamed Hussein tena
Ataenjoy sana Mohamed Hussein. Mohamed Hussein kucheza na wakubwa wenzake ataenjoy sana. Kwa sababu uhakika Mohamed Hussein ndani ya Young Africans kupata namba na kucheza kweli, Boka ni bora. Sikatai, Mohamed Hussein pia ni bora. Lakini kwa mimi ninavyoona Mohamed Hussein, huyu kocha Roman yeye ni nani aseme Mohamed Hussein si lolote wakati Simba imepita makocha zaidi ya 10 wote wamemtumia Mohamed Hussein. She Mohamed ile mali. Mohamed Hussein ile mali, malipo duniani ambacho Mohamed Hussein kafanyiwa. Subiri kwenye ngao ya jamii.
amefanyiwa nini?
Mohamed Hussein, Mohamed Hussein Zimbwe. She malipo duniani, sitaki kusema mengi. Ambacho alichofanyiwa upande wa pili, Mungu anawaona. Malipo duniani na anakwenda kulipa kwenye ngao ya jamii.
Yes ndo kaamua kuaga.
Unajua mpaka mtu anapoamua kuondoka amekosa matunzo. Wanipata vizuri eh? Amekosa matunzo, acha akatafuta matunzo mahali pengine. Kama tunachokuambia wewe nani Bwana Jonas, huyu Mohamed Hussein Mohamed huyu Zimbwe Junior huyu, ule sio mwili wake. Mimi namjua. Ujue Mohamed Hussein alizaliwa mnene sana. Alizaliwa mnene sana.
Chuma cha Mjerumani
Lakini ule mwili ule ulikuwa unavumilia mambo mengi. She kukaa kwenye utuvu wa pesa ambayo sio ya kuandikia ya Ghalib JSM. Chini yake yuko rais, mwenyekiti wa umoja wa vilabu Engineer Hersi Arafati. She unateseka vipi?
ipo mkono
Wajumbe wamenyoka, wana vipengele. Wewe wajumbe wa Yanga umeona? Wajumbe wa Yanga hakuna ambaye sasa bwana nione. Kwamba mchongo ukitiki nitakuona. Wewe ulize kina Alex Ngai. Wale wajumbe wa Yanga hakuna aliyechoka.
wamenyooka
Hakuna aliyechoka. Ni ndio faida ya Yanga Africans inapowazidia kete hapa Simba. Hakuna mwenyekiti, hakuna muhusika yote kamati tendaji. Eti mchongo ukitiki nitakuona. Yanga ishaondoka huko.
huko, hawapo kabisa.
She Yanga wamechagua watu wanaojielewa. Wametulia pale, wamenyoka.
Ndio maana wanaenda mambo yao yako yamenyooka.
Yaani nakwambiaje? Young Africa na huu ni ukweli. Yaani ukisema kwa upande fulani, niseme nini? Niseme nini? Wakati nyie wanachama mnagombana kila siku. Mimi nisemeje? Wenzenu huko amenyooka. Jamani tofali la ujenzi. Wao wamelichukulia tofali la ujenzi kama Yanga watembeza bakuli. Nisikilizeni.
Kweli
Yanga neno tofali la ujenzi kwa uelewa wangu mimi ni kwamba ile wameitengenezea slogan. Kumbuka Yanga Africans wanachama wao wana kadi kama za Chama cha Mapinduzi za kidigital zile. Haziroi. Kitambulisho cha NIDA kinaloa mvua ikinyesha.
Na nasikia nje zinatumika.
Ndo maana halisi. Ndo maana halisi. Yaani kadi ipo connected na mambo mengi. Kwa ile neno tofali wamewekea kama slogan ya uhamasishaji kwa wanachama. Ila mtu ambaye hajitambui anasema Yanga atembeza bakuli. Hivi kweli wewe tajiri kama GSM ambaye amevunja mikataba, amefanya usajili wa wachezaji ambao wametoka robo finali, nusu finali, wamekuja Yanga Africans na bado yupo, Yanga atembeza bakuli?
Wachezaji wote Yanga waliosajili wamenunuliwa.
Ndio hicho nilichokuambia. Kuna tofauti kati ya kununuliwa na njoo kwa mkopo. Mfano kama beki Afrika Kusini kuja Simba kwa mkopo hiyo. Lakini haimaanishi kwamba inaweza kuwa ni mbovu, inaweza kwa mkopo lakini ni nzuri. Lakini nenda kanyang'anye zile mali zako uwe nazo za mipango na mikakati ya muda mrefu. Unaelewa vizuri? Yaani tuseme mke ambaye umemuoa fresh, umemuoa, unakuwa na uhalali naye kufanya jambo lolote. Ila sio kumuoa, kwamba huyu ni mke wangu, unakuwa na uhuru wa yes, my wife, mke wangu, njoo Village California.
To enjoy.
Wewe umeibaiba huko? Utafeli.
Utakamata.
Utafeli au utakamatwa. Kwa yule Kouma yule ni role model wa Yusuf Kagoma.
Sawa sawa.
Yaani Kagoma inabidi ajifunze how to play the ball. Lazima ajifunze. Lakini vinginevyo subiri ngao jamii. Subiri ngao jamii.
Sawa. Chuma cha Mjerumani. Sajili ambazo Young Africans wanazifanya, wengi wanasema mwanzo ilikuwa inasemekana kwamba wataongeza wachezaji wachache, lakini kwa kadiri siku zinavyokwenda Young Africans wanahusishwa na wachezaji wengi ambao ni wazuri na wana ubora. Pengine labda kocha Romain Folz anaweza siwe na wakati mgumu kwenye kuchagua nani aanze, au ndo sasa na muda wake kukuna kichwa, jamani, aanze Doumbia, aanze Alassane Kouma.
Unajua uongozi wa Yanga vile unavyompa wakati mgumu kocha Roman ndivyo ambavyo unanipa wakati mgumu hata mimi chuma cha Mjerumani. Kwa sababu nitaonekana tu niko upande fulani. Sasa sina namna, nafanyaje?
Anasema wewe unaopendelea Yanga.
Sasa nawapendelea Yanga kivipi? Katika madili yote ambayo Simba ilikuwa inahusika, Yanga inahusika, Yanga imewin. Sasa nisemeje? Na mimi nazungumza kwa mchezaji ambaye nimemuona. Unaelewa vizuri? Mchezaji ambaye nimemfuatilia, nimemuona ubora wake aliokuwa nao. Yanga Africans ameenda kumchukua na achaje kusema. Mimi Babakari sikumuona. Babakari sikumuona.
Sawa dogo.
Ismail, Iniesta wala simjui. Nikashangaa tu katua wewe anapiga pasi kisigino, sawa.
Jobe.
Kapotea hapa. Mechi moja ina hema hivi. Haiwezekani. Wote kina Jobe, wala Simba walikuwa nawaona.
Kuna mtu
Sina namna. Kwa hiyo Yanga Africans inatuingiza katika matatizo makusudi sisi wachambuzi. Makusudi. Tuseme nini?
mkisema ukweli
Tuanze kujadili watu wamesusia mechi. Tuanze kujadili watu wanatukana viongozi. Haiwezekani. Huu ndio muda wa kuzungumza, vilabu vinafanya usajili, mchezaji huyu, mchezaji huyu. Sasa tuanze kuzungumza masuala ya kutokana viongozi, hapana. Simba, kwa wanachama wa Simba kuna viongozi ambao wanawatukana, sisi tunawaheshimu sana. Mimi mtu kama Murtaza Mangungu, wote kina Try Again, nawaheshimu sana. Lakini unapoanza kuwatukana, hii inani pain. Mangungu mimi namheshimu sana na tunaheshimiana sana Mangungu sana. Na anakujaga sana hapa Village California. Mangungu sana.
anakuja kupumzika.
Anakuja kupumzika. Changamoto za wanachama wa Simba.
Baada ya stress za Dr. Mo.
Sasa wale wengi ambao wamekwenda kuzungumza yale wanaomtukana Mangungu wale wote waganga njaa wale. Wote wale waganga njaa.
Kumbe ugonga nyundo tu.
Waganga njaa hawajui katiba inasema nini. Wote wale waganga njaa. Yaani mwanachama ambaye anayejua katiba ya Simba hawezi kumtukana Mangungu. Mwanachama anayejua katiba ya Simba hawezi kumtukana Murtaza Mangungu. Unaelewa vizuri? Lakini mwanachama ambaye katiba yake haielewi ndo yale yale.
Kinaumana.
Ndo kinaumana. Oh, Mangungu toka we, kimekwenda kimerudi, tuulizane hapa. Hivi kabla ya Mangungu Simba ilikuwa kufungwa na Yanga?
Ashapigwa sana.
Kwani Simba na Yanga timu ipi ambayo imefungwa mara nyingi tukimuondoa Mangungu? Si Simba? Simba imefungwa mara nyingi sana.
Kuliko timu yote ligi kuu.
Sembuse hapa hawa wanapaswa kuangalia timu yao ikoje. Wanamtukana Mangungu, anamuogopa Mo Dewji.
Anasema tajiri agusu.
Miaka minne Simba imefeli chini ya Mohamed Dewji Mo kama bosi mkuu, ndiye mwenye final say, sio Mangungu. Ukiingia ndani katika muundo wa uongozi Simba, Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi iko chini ya mwenyekiti na rais wa heshima ambaye ni Mohamed Dewji Mo tajiri.
Kikatiba kabisa.
Kafeli tajiri sasa.
Tajiri kakutana na matajiri wenzake kazidua kete, imo ubingwa mara nne mfululizo. Sasa kelele za nini?
Na kipigo mara.
Oh, Mangungu atoke. Hivi unataka kuniambia Mangungu akitoka Simba, rafiki Simba bingwa? Nani waambie uwepo wa Mangungu Simba Sports Club umepunguza sana idadi ya magoli mengi Simba kufungwa na Yanga kweli?
Chuma cha Mjerumani.
Uwepo wa Murtaza Mangungu, mheshimiwa mitano tena, Murtaza Mangungu umepunguza sana kipigo cha idadi kubwa ya magoli kutoka kwa Young Africans. Ila watu hawajui, nakupeni hii kodi. Mangungu akitoka Simba leo, mkoba mechi zote tatu. Nakwambia Mangungu anapambana sana.
Mara zile tano ilikuwa ni kwa heshima.
Mangungu anapambana sana kwa hamu na hizo wachezaji. Jamani pambaneni, pambaneni, pambaneni. Na alikuwa anaingia mpaka dressing room. Pambaneni, ujue Mangungu anaumia sana. Mangungu haya mambo anaumia, yanamuumiza sana. Sana. Na ndio maana sisi Village California kuingilia kati dili hili kwamba tumpatie sehemu ya kupumzika, apunguze kelele hao watu ambao waganga njaa. Huwezi ukazungumza kumtukana kiongozi alafu tuseme una akili sawa sawa. Haiwezekani. Una jambo lako la kuwasilisha, tumia hekima na busara. Mheshimiwa Mangungu, tunaomba klabu yetu kwa hapa ilipofikia utupishe, kwa sababu lete fact 1 2 3. Unaelewa vizuri? Lakini unapokwenda kutukana viongozi, lile ni kosa. Unamtukana Mheshimiwa Murtaza Mangungu, haiwezekani. Inawezekana kwenu cheo cha nacho Mangungu, hata kwenu hayupo hata mmoja. Yule ashakuwa mheshimiwa mbunge yule. Nyie kwenu kuna mbunge. Wewe una kazi ya kuhama loji hii, kulala loji hii, kulala loji hii, kulala, haiwezekani. Mambo ya kishamba. Tumheshimu Murtaza Mangungu, ni mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama, na mimi naunga mkono hoja. Mangungu mitano tena. Simba hawatokuja kupata mheshimiwa kama Mangungu. Amini ninachokwambia. Simba Sports Club hawatokuja kumpata mheshimiwa Mangungu. Mangungu anazungukwa kutokana na urasimu ulioko ndani ya klabu ya Simba. Simba kuna makundi, kuna makundi au kuna makundi au kuna. Nendeni kaongee, nendeni kaongee. Sasa hivi wana Simba nilitegemea wawe kitu hiki, kufanya usajili bora, kuondoa dhana ya urasimu, wawe kitu kimoja na viongozi wao, wafanye usajili wa maana kuja kuleta ushindani zaidi. Lakini katika haya ninayoyaona, hili kama mabingwa Simba huenda kaipalia. Hili kama mabingwa itaipalia Simba asipokuwa makini.